Na ikiwa dunia inapenda haki na inapenda uadilifu, dunia ikemee lile tendo. Isipokemea hilo tendo, dunia yetu itakuwa ni dunia ya dhulma na haina haki yoyote. Kwa Waislamu, sisi tuungane na ndugu zetu wanaodhulumiwa, wanaouawa, wanaonyanyaswa kwa kuombea dua. Lazima tuguswe na matukio ya Waislamu wenzetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yahtamma bi umuri almu'minin falaysa minna. Man lam yahtam bi umuri almu'minin falaysa minna, hayuko pamoja nami yule asiyeguswa na mambo ya waumini wenzake. Tumwombe Allah awafariji ndugu zetu wa Falastini. Tumwombe Allah awaletee Mayahudi majeshi kutoka mbinguni chini ya usimamizi wa Komando Jibril alayhi salam. Tumwombe Allah, yeye ana uwezo na jeshi lake, hakuna anayejua uwingi na ukubwa wa jeshi lake. Yeye anasema ndani ya Qur'ani, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna ajuae idadi na nguvu ya jeshi la Mola wako ila yeye Allah. Allah una majeshi ya aina nyingi. Korona pia ni jeshi lako. Ulimpelekea Namrud ibnu Kanaan aliyemsumbua Nabii Ibrahim alayhi salam, akadai uungu, ulimletea mdudu mmoja tu mdogo akamungia puani na kumvuruga ubongo wake wote. Watumie Mayahudi jeshi katika majeshi yako ambayo sisi hatuyajui, hatuijui jeshi hilo na hatujapatapo kuiona. Waislamu, katika dua zetu tuwaombee Waislamu wenzetu. Tuna haki hiyo ya kuombea Waislamu wenzetu na hakuna anayeweza kutukatalia kuombea Waislamu wenzetu. Tuwakumbuke katika swala zetu, katika sijda zetu, katika ibada zetu mbalimbali. Waislamu wa Palestine sio peke yao, na Waislamu popote pale walipo duniani. Kila Muislamu ambaye amedhulumiwa, kila Muislamu ambaye ameonewa, kila Muislamu ambaye amenyanyaswa, kila Muislamu mnyonge dhaifu asiyeweza kujitetea, Allah tunakuomba umtetee wewe mwenyewe. Sisi umma wako tumeparaganyika, sisi tumetezwa nguvu, sisi tumefarakanishwa kwa sababu mbalimbali nyingi tu, na kwetu sisi hutumika ule msemo unaosema divide and rule. Kiarabu wanasema farriq tasud, ndio divide and rule, wagawanye ili uweze kuwatawala. Sisi tunanyanyua leo mikono yetu mbinguni tukiwa ndani ya siku tukufu ya Ijumaa. Allah uwanusuru wa Falastini, Allah uwahurumie wa Falastini, miongoni mwao watoto wadogo wasio na hatia, miongoni mwao kina mama wanyonge wasio na hatia, miongoni mwao wazee wanyonge wasio na hatia. Ya Rabbi, uko wapi na hawa wanaodhulumiwa? Ya Rabbi, tunajua kimya chako kina hikma nyingi sana, na tunajua ya Rabbi huwe hushindi na hujapatapo kushindwa. Wasaidie ndugu zetu wa Falastini, shusha rahma zako kwao, shusha nusra zako kwao, shusha izza yako kwao. Watumie ya Rabbal Alamin jeshi miongoni mwa majeshi yako ya wasapoti na wasaidie ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, sisi hakuna tunachomiliki ila ni dua tu, na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia dua silahul mu'min, dua ni silaha ya Muislam. Silaha hizi za dua ya Rabbi zipeleke mpaka Palestine, ziweze kuwaangamiza wale wanaowadhulumu watu, wale wanaomwaga damu za watu wasio na hatia, wanaotoa roho za binadamu, binadamu ambaye ni mtukufu mbele yako. Ya Rabbi, shusha nusra zako. Ya Rabbi, tuonyeshe muujiza zako, tuonyeshe nguvu zako, tuonyeshe kudra zako, nasi tunaamini kwamba unaweza na una vyote hivyo ya Arhamar Rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma man lishuyukh ar-ruk'a ومن للأطفال الرضع. اللهم ارحمهم، اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم ابعث لهم جيشا من جيوشك بقيادة جبريل عليه السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.